Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Karibu nikupitishe katika andiko maarufu ambalo limepewa jina la Nje ya Boksi. Andiko hili uliandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla kupitia mitandao yake ya kijamii. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Agosti 22 mwaka 2024, Kigwangalla aliposti clip ya video ikimuonesha akiwa anatoka ndani kama ofisini hivi na kuingia kwenye gari na kuambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: ukituulizia kwa wasiotupenda ama wanaotuchukia ama wasiotujua vizuri ama wenye wivu, utapewa sifa mbaya. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi. Akaandika video ilipigwa siku za mwisho mwisho za utumishi wangu Wizara ya Maliasili na Utalii. Ilitumika sana kuninanga kwenye magrupu baada ya kutemwa na Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye baraza lake jipya. Sikuwahi kujua ni kwa nini. Leo katika pitapita zangu nikaona, nikasema tujikumbushe kidogo. Wewe unadhani kwa nini watu waliitumia kuninanga na kunisema baada ya kutopewa uteuzi? Akaposti tena picha akimuonesha yeye akiwa anatabasamu, lakini akiwa ameshika picha ambayo imechorwa, ambayo picha hii imechorwa Simba. Yeye hii aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: maisha ni kama pati tu, unaalika watu wengi, wengine wanawahi kuja, wengine wanachelewa kuja, wengine wanacheka na kufurahi pamoja na wewe, na wengine wanakucheka. Kuna wengine wanaondoka mapema na wengine wanachelewa kuondoka. Lakini mwisho wa siku, baada ya jua kuwaka, kuna wachache wanabaki kusafisha nyumba na vyombo pamoja na wewe. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi. Akasema picha ya tingatinga unanipa alama ngapi kwa huyu simba wangu niliyemchora kwa msaada wa Tingatinga Masters Karim na wenzake.